Wewe utaenda tu.
Wewe utaenda.
Sasa tuhakikishie kwamba si wewe.
Si wewe.
Ya explain yani wewe si wewe, tukuache uende.
Mwambie si wewe, tukuachilie wewe uende.
Masai, uko na namba yangu?
Nilikuwa nikupigia saa hii.
Hey, yeah. Okay, sawa sawa, mko mnaendelea vizuri.
Alan.
Sasa nabisha nini sasa na nikupigia saa hii simu
Sidhani kama unajua.
Masai.
na wewe anaitwa Alan.
Alan ni huyu.
Ni wewe sio nilikuwa nimekupigia simu hapa.
Labda ni wrong number.
Unaitwa Alan nani?
Sitai.
Huyu anaitwa Alan nani?
Sijui.
Si wewe?
Hiyo jina ni yangu.
We, DCI, ofisa mkubwa. Hii watu kuna venye wanatuchezea. Na mjui kama ni DCI, ujue ni ofisa au tuko na mambo mingi ya kufanya. Na mwezi tukalisha hapo kwa kitu moja.
Sasa.
Uzuri si wewe, si ndio?
DCI, si huyo.
Nzuri.
DCI pigie simu, wacha nishike hapa nyuma.
Wacha tungojee Alan akuje wewe.
Hebu niletee hapa post.
Sawa sawa, nakuja.
Sawa.
Wapi hapo?
Kuja tu nitakupatia ukifika nini, ukifika pale diaspora uni flash ni nini nikupigie tafadhali.
Diaspora Center. Okay, sawa.
Asante asante.
Nakuja.
Wewe story mingi unamwambia unashikwa, ajue umeshikwa.
Kwa hivyo unamwambia umeshikwa, ajue umeshikwa, si ndio?
We, DCI.
Eh?
DCI.
Yes sir.
Hii mtu ni mkora. Umesikia simu amepiga bibi yake? Ofisa.
Yes sir.
Ofisa.
Yes sir.
Umesikia amesema?
Hmm?
Anapiga bibi yake ameshikwa. Nani amemshika? Ambie bibi yake akuja hapa saa hii. Tunataka alete kifungu ya pikipiki tujue pikipiki.
Si ndio analeta kifunguo ndo tuone kama hiyo pikipiki itafanya.
Wacha kuweka hivyo miguu.
We unataka kuniambia we, angalia hapa we.
Toe mguu hapa.
Yes.
We ex officer, we unataka kuniambia hii pikipiki kutoka ufiche hapa kutoka tu arrest we haijatoka hapa?
Yes, yes. Haijaitoka hapo.
Imekaa hapa siku ngapi?
Are you sure?
Siku 3. I'm very sure.
Siku tatu.
Yes.
Kifungu ndio mama ako nayo.
Yes.
Sawa. Mama anaitwa nani jina?
Anaitwa Joy.
Mama nani?
Mama nani?
Mama Sean.
Anaitwa Mama Sean.
Mama Sean. Yes.
Huyu ndio bibi yako really first wife.
Hata napenda yeye sana.
Unapenda yeye?
Yes.
Na mbona wewe unapenda yeye ile na ile vitu tunafanya, mbona umwambie?
Sasa kama unapenda yes. Sasa ona. Hmm?
Mama anafikiria bwana ameenda kuniletea vitu mzee, kumbe unafanya vitu zingine halifu huko nje.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Kusema mambo ya pikipiki na tuoni pikipiki. Kwa nini unatufikiria sisi ni wajinga unatuchezea?
Hapana afisa.
Hiyo pikipiki iko wapi nani? Mimi sitaki tushinde mahali pamoja tunaongea vitu za upumbavu. Niambie pikipiki iko wapi?
Pikipiki ilikuwa nimeacha hapa ndani. Sasa
Si mambo sijui, umesema vizuri uko ndugu yako ndiye aliweka. Tena ni wewe uliwacha. Kwani nani aliwacha? Wewe ama ndugu yako?
tulikuja na yeye,
Alafu sasa nani akawacha na nani anafaa kuitafuta?
mi ndo ninafaa nitafute.
Na sasa yeye wewe unasema ni ndugu yako ni wewe, kwa nini unatuchanganya?
Tulikuwa wawili wakati yenye before tuanze kurecord video, tulikuwa wawili, tukakuja tukaset pikipiki kwanza kwa base mzuri, ndo tukatoka tukawafuata hivyo, nikakuja mpaka hapo. Hiyo wakati sasa yeye hakuwa amefika, alikuwa amesimama na hapo juu, ndo nikakuja tu nikaanza kurecord video, lakini pikipiki tulikuwa tumepark tukiwa na yeye.
We, niulize aje? Ni hii sehemu yote ama ukumbuki mahali mulienda mkapaka? Ama ukumbuki mahali mlificha?
Haki nyinyi ndo mnaweza nipatia tu time nitafute.
Ni hii sehemu ama ni gani?
Unajua sasa?
Hatuwezi kukupatia time wakati tumekuja wewe ukituambia unajua mahali iko.
Hatuwezi kupatia time. Tumekuja.
Kwani sisi tuna muda ya kufanya kazi moja?
Hmm?
Hapana.
Na kwa nini unatuambia tukupatie time? Kwa hivyo sisi tukae tu tunyamaze, wewe ufikirie ama utafute.
Nitafute.
Utafute, kwani hujui uliweka wapi?
Niliweka tu hapo ndani. Nafikiria sasa juu sasa kama si hapa.
Si kufikiria, unafikiria na wewe ndio uliweka. Si unafaa kutafuta mahali iko. Huyu afande anasema.
Hizo siku umekaa ndani mpaka umetupa network, ukumbuki mahali ulificha
Afande huyu anajaribu kuongea vitu gani?
Aki
transport yako.
Unajua huyu jamani kila wakati anasema sijui kufikiria.
Anasema nini afande? Hmm?
Kufikiria ni kusema nini?
Sasa anafikiria nini hivi?
Hapana. Officer, usifikirie.
Yes sir.
Huyu mtu sumeke pingu. Aenda aonyeshe mahali aliweka pikipiki. DCI, usiongee na mtu. Huyu mtu mshikiwa na ni mkora. Na hiyo mambo anaambia yote. Nimefika hapa sasa hivi. Huyu mtu ni mkora.
We,
yes.
Aoneshe sahihi.
fanya hivi nani, hebu shughulika nani.
Nani?
Wacha simama.
Acha niangalie hata mosquito inaniuma hapa. Acha
Amka,
Simama, wacha
tuangalie.
mosquito inakuuma nini?
mambo mingi.
Hata viroboto imekuuma kweli. Nani hata kujikokota? Amka haraka nani?
We wacha mchezo mingi nani.
Ama nikupiga jack.
Hapana.
Ni nini unajaribu kufanya? Kwa nini unataka kutuzungusha hapa kila wakati unatuzungusha? Wewe unaona tumekosa kazi kufanya mpaka tukuja hapa ndani tunazunguka sababu yako.
Hapana afisa. Hata mi watoto yangu wanalala njaa hizi siku 3 nimesikwa ndani.
Oh, ndio hii pikipiki.
Ndio, kumbe ilikuwa hapa.
Ay, na umeficha kwa kichaka. Sasa hey.
Alikuwa ameacha hivi ndani ndo isionekane. Unajua sasa alikuwa naona.
Sasa nikuulize, wewe ulikuwa unaweka hiyo pikipiki hapa kwa sababu gani? Kuja hapa.
Sasa toka toka kwa kichaka tumeiona.
Kuja hapa, rudi nyuma.
Toka hapo, officer, umeona?
Eh, iko ndio hii.
Pikipiki wapo.
Ameficha na kichaka.
Funguo yake iko wapi?
Funguo yake nilikuwa nimeacha kwa nyumba.
Sasa ulikuwa umeacha kwa nyumba ndio tuambie tuitoe aje hapo. Ulikuwa umeacha kwa nyumba aje?
Si brother wakati yenye aliona nikashikwa alirudi mbio akapatia mama watoto.
Nene
Sasa hiyo funguo tutaipata aje?
Na nikuulize, hii wakati wote tumekuwa hapa eh? Umekuwa ukituzungusha. Mara pikipiki iko hapa, mara pikipiki iko hapa, mara wacheni niwaonyeshe.
Sikuwa najua unaweza sahau afisa, hii kichaka ni kubwa na huwezi jua the exact place. Unajua sasa hii ni siku 3 nikiwa ndani, huwezi jua kama iko wapi ama wapi.
Ay, jamaa.
Lakini nilikuwa najua tu, si unaona hata sijakosea sana juu.
Sijui mbona sikuelewi, sijui mbona sikuelewi.
Wewe wacha kupima akili yetu, unasikia? Wacha kunipima akili.
Yes, afisa. Si we ni mtu siwezi.
Mimi siko hapa kufanya mchezo, unasikia?
Najua, najua.
Sijakuja kufanya mchezo na wewe.
Toka kwa kichaka unaweza fikiria upotee nani?
Unasikia?
Najua.
Karibia hapa.
Sijakuja kufanya mchezo hapa. Hebu nataka hiyo kifunguo.
Najua.
Nafanya aje kupata hiyo kifunguo? Kuja hapa.
Kifungu niliachia bibi.
Uliachia bibi, kwa hivyo bibi ndio mwenye mmehusika na hiyo pikipiki.
Hawa watu wametufanya wanyama bana saa.
Kama mnafanya hiyo kazi na bibi, mnashirikiana na bibi yako?
Tumeishi kwa hii kichaka hata nimechoka nani.
anasema ni saa.
Sasa tumesumbuka saa bana.
Hapana, hiyo wakati nikishikwa pale bradhangu aliona akakimbia, aliacha pikipiki akakimbia, akaenda kuambia bibi yangu nikashikwa, akaacha key.
Huyu jamaa wametuzungusha sana. Ama magaidi hata sijui tutawafanyia nini. Hiyo pikipiki tumepata hapo kwa kichaka. Tumezunguka hii kichaka yote since morning. Eh?
Kwa hivyo mimi ndio napima akili kabisa.
Since morning.
Sikupimi, hata nikipigia bibi sahi
Saa,
Sasa
akuje ataleta kifunguo.
kumaanisha kijana ni mkora.
hao ni wakora.
Utaona kama pikipiki inafanya kazi afisa.
Nene, ona. DCI amesema nani anampatia kifunguo?
Anasema iko na bibi yake.
Bibi yake.
Sasa mimi hata kitu nashindwa ufungui, anasema kwanza kijana ndugu yake ndiye aliweka pikipiki hapa wakiwa wanajiandaa vile watakuja kuturekodi. Si ni kweli? Kidogo kidogo anarudi anasema ni yeye aliweka. Tena anasema nifikirie. Sasa anasema bibi ndiye ako na kifunguo. Sasa nashindwa, bibi ana kifunguo kwani hiyo pikipiki inaendeshwa aje? Yeye ni bibi ndio ako na yeye, yani hata mimi sikuelewi nani.
Ngoja, niulize swali. Ni brother yako na kifunguo ama ni bro?
Afande nasema hivi, hiyo siku tukiwafuata nyuma, tulikuwa wawili.
Wawili. Wewe na nani?
Mimi na ndugu ya juu mi sikuwa najua kuendesha pikipiki. Sasa huu ndugu yangu ni ndugu yangu real ananifuata. Sasa hiyo wakati
Ile jamaa tuliarrest ile mlikuwa naye.
huo mwenye amenyoa kipara, huu si ni ndugu yangu.
Eh, huyo jamaa.
Nani first born?
Eh, tunajua ndugu yako. Nani basi?
Si mimi ndio first born. Huo wa kipara huo ni ndugu yangu walai.
Na afande, mbona hamjanieleza hiyo?
Yes sir.
Kwa sababu mimi najua si huyu nimeongea naye akaniambia huyo ndugu yake bado hajashikwa, na hata alikuwa anasema ndiye ako na funguo.
Hii jamaa sawa eh? Wakati yesterday, was it yesterday? Wakati yesterday uli receive communication kwamba kuna watoto fulani unafaa kwenda kurescue. Ulituachia mission eh? I was mimi peke yangu kwa ground na mkubwa hapa ukasema umeenda kurescue watoto. So at that time we interrogated this one eh? This criminal. Huyu criminal akatulead hadi kwa brother yake. We arrested even his brother eh? Walikuwa na yeye, si mko na yeye ndani eh?
Kweli.
So we arrested mpaka brother yake. Sasa huyo brother yake jana, huyu jamaa alikuwa ametumemhoji hoji, tumetandika tandika.
Sasa mi kitu najaribu kuona officer, huyu jamaa anawadanganya.
Yes sir.
Kama mliarrest brother yake, the same same si hiyo siku yenye tulikuwa tumesiniacha kama tumeshika huyu.
Jana hatukuwa tumeshika jana.
Nilikuwa tumearrest huyu.
Yeah, tulikuwa tumearrest huyu. Sasa yes sir.
Na sasa swali ni huyu kama mlikuwa mmearrest na amesema funguo ilikuwa na ndugu yake. How come sasa tena ufunguo iko na bibi yake? Nani alimpelekea nyumbani?
Sasa hapo sasa tunataka huyu jamaa aanze kuongea kwa sababu that's why we are here so that we can gather information from this
Wewe nani alipeleka ufunguo? Hebu nielezee ukweli. Juu mlikuwa na ufunguo na
Officer.
criminal.
hamkufika nyumbani.
DCI.
Yes.
Naweza kuuliza swali moja?
Yes sir.
Huyu mfungwa msikie vile anaeleza nyinyi.
Yes sir.
Officer, huyu jamaa ni mkora.
Yes sir.
Kitu ya kwanza alisema alikuwa na brother yake. Wakati tumeshika brother yake jana, officer ulikuwa umeendea ule ugonjwa.
Yeah.
Si umekumbuka officer?
Yeah.
Nikashika huyu na ndugu yake. Ndugu yake akasema huyu ndio muita. Wakati ako na mission akitumwa na ule officer madam, ule OCS. Huyu wakati anaenda mission anaitanga ndugu yake kwa na pikipiki ya blue. So wakati wanakam hiyo pikipiki haifiki wapi? Wakati wa kurecord kuna kichaka mahali wanaweka.
Wanaficha kwa kichaka.
Kumaanisha officer, DCI, hii kijana ulize mzuri ni mkora.
Yes sir.
We, niambie kama ni funguo mmeficha huku ndani uniambie.
Hii mtu ni mkora kabisa.
Wacha kushinda unatuambia kitu hakuna. Ufunguo umeficha hapa?
Fungua tu sijafisa OCS, acha nikuelezee ma hata mi nimekuwa afisa lakini sasa nili we pole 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 pole, we ni DCI.
Mimi usiniite OCS, mimi si OCS, unasikia?
We,
Niambie.
We ni DCI. We ni DCI, yes, mkubwa.
waje kumuita OCS.
Hebu niambie hiyo funguo iko wapi?
Ufunguo hiyo wakati nikishikwa hapa, nakwambia brother yangu alikimbia akaenda kwa akaeka kifunguo. Sasa kesho yake unajua sasa nilimpigia simu.
Nakumbuka jana uki.
Nilimpigia simu akuja anione. Unajua tangu nishikwe hajai kuja.
Nataka nikuulize. Na hiyo kifungo ya pikipiki nani ako nayo sasa hii?
Sasa hii bibi yangu ndo ako na kifunguo juu brother yangu ameshikwa.
Bibi yako ako wapi sasa hii? Bibi yako ako wapi?
Are you sure bibi yako ndio ako na hiyo kifunguo nani?
Ako na brother yangu tulikuwa tunalala naye kwa nyumba moja.
Unajua sisi tusiwaste time hapa kwa sababu yako, na hiyo ndio kitu nataka uelewe.
Huu brother yangu afisa.
Mimi siko na muda wa kupoteza hapa.
Afande. Pigie mtu kofi.
Afande, acha nikuambie ukweli, hakuna haja unipige kofi. Ndugu yangu tulikuwa tunakaa naye na bibi, hata bibi akikuja hapa nyumba ni moja. Tuna brother yangu analala chini. Mimi nalala na bibi yangu kwa kita. Sasa huu brother yangu wakati aliona nikishikwa, before ashikwe, alienda akaacha key kwa nyumba.
Yaani ofisa umeoa lakini pia hata ndugu yako analala the same same same.
Maisha imenilemea. Sasa nitafanya aje na
DCI.
Yes sir.
imesahii hakuna msara napata.
DCI.
Sasa utafanikiwaje
Yes sir.
Umesikia Kiswahili?
ukiingia kwa hii maneno ya uhalifu nani?
Ametukoroga. Huyu mtu ni mkora.
Utafanikiwa namna gani?
Afande.
Ai, watu nashangaa sana.
Afande. Afande, nimwambie DCI. Umesikia afande, umesikia ile Kiswahili amesema? Alioa akiwa na ndugu yake. Yeye analala wapi? Kwa kitanda na bibi yake. Brother yake analala wapi? Hii ni mkora.
Analala chini.
DCI, ongea na mtu mzuri.
We nani?
Tufunge mtu afande.
Sisi hatuko hapa na muda wa kupoteza. Nataka tuongee na yeye kitu inaeleweka, si ndio? Wewe ni police officer.
Yes.
Hata kama ulifanya makosa ukatoka, unaelewa sheria, si ni kweli?
Yes. Yes.
Na kama unaelewa sheria, wacha kufanya mambo. Hii ni vitu ndogo ndogo zenye umeingia ndani sana. Kama police officer hufai kuongelea vitu kama hizi. Tunaongelea mambo ya pikipiki, police officer mzima unaongelea vitu zingine za upumbavu.
Ni aje afande?
Kwa nini inafika mahali unaanza kuongea vitu za upumbavu?
Yes sir.
Kweli.
Kwa nini unafanya hivyo?
Kweli
Hii ni vitu zinaweza kufanya ufutwe kazi surely.
Kuna mtu tumara hapa
Police officer.
hata nikipigia bibi sahii ataleta kifunguo
kidogo sir. Yes sir.
Hata mimi siko mambo ya kupigia bibi,
afisa.
Tunashika sir.
ninakuuliza swali eti kwamba wewe kwa nini unakuja kazi? Hata kama umesema ati ni nani?
Niko hapa na ofisa mdogo, niko na ofisa Deno hapa.
So umesema ati umetumwa na nani?
Na niko hapa na DCI.
OCS.
OCS.
Yes sir.
Sasa swali yangu ni alikutuma lengo kabisa juu lazima mtu akikutuma mission lazima akuelezee sababu.
Sawa sawa.
Alikuelezea sababu ni ya kufanya nini?
Mimi hakunielezea sababu.
Uwezi, wacha nikwambie nani, unanidanganya. Uwezi kutuma mtu kitu mahali kama hujamuelezea sababu. Officer, unaweza fanya hivyo kweli?
Hapana.
Unaweza kutuma mtu mission na hujamwambia?
Lazima sukume
Sisi tumetumwa hapa tukushike na tumekushika na sababu ya reason ati ni wewe ni mwizi, umefanya ukora na kufanya vitu za kufuatilia watu na mauchunguzi.
Boss, acha
Si tuna ukweli?
DCI.
kweli.
Lakini mbona wewe unataka kusema ulipewa kazi bila kujua?
Isitoshe mpaka umefuatilia mpaka
DCI.
Yes sir.
DCI na uchunguzi yake.
Si mimi ndio nimetuma huyo.
Yeah.
Si mimi ndio nimemtuma. Aende amshike. Si ndiye ameweka pingo. Na uko hapa kama DCI. Mimi ni OCS. Huyo mtu alikutuma na pikipiki, bibi yako ako wapi sasa?
Bibi. Bibi yako.
Ako.
Leo hajaenda kazi.
Unaweza pigia yeye.
Unaweza pigia simu.
Mkikubali nampigia simu alete kifunguo.
Anaitwa bibi yako anaitwa nani jina?
Mama Son.
Mama Son.
Yes.
Mko na watoto wangapi na yeye mama?
Mtoto ni mmoja.
Mtoto ni mmoja.
Kijana msichana?
Ni single room.
Mama anafanya kazi wapi?
Mama kuna kazi alikuwa anafanyanga ya kuosha nini, unajua sasa.
Ama hata mama ni mkora tu kama wewe.
Na sasa mama ama mama ni mkora kama wewe.
Mama si mkora.
Mama anafanya kazi ndio?
Sasa
Sasa kama hii mtu hii ni
Sasa
OCS ndo alikuwa.
terminated officer. Huyu jamaa ni kazi gani isipokuwa tu kuiba?
unategemea mshahara ya mama?
Hapana, OCS ndo alikuwa ananipatia pesa hata ya kulipa.
Unategemea mshahara ya mama? Unategemea mshahara ya mama?
Hapana, sitegemei pesa ya mama.
Unafanya kazi gani?
Haki mtaniua.
Unafanya kazi gani?
Mimi nilikuwa nafanya kazi ya mjengo, lakini sasa wakati yenye ilikuwa inapotea
Kazi ya mjengo ulikuwa unalipwa pesa ngapi?
1200
Kwa siku ama kwa month ama kwa mwezi?
kwa siku, lakini si kila siku wanaenda kazi.
Kwa siku. Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mjaluo original.
Mama ni kabila gani?
Mama ni Mkamba.
Mkamba.
Yes.
Mtoto wako ni half caste.
Yes.
Kwa baba ama mama?
Wote ni Mjaluo na Mkamba.
Wewe ni mkora. Afande, hii mtu ni mkora. Hii mtu ni mkora kabisa.
Kaa chini nani, wacha mambo mengi nani.
Ni mkora. Kaa chini.
Sisi hatuko na muda wa kupoteza na wewe nani.
Uko na namba ya mama?
Yes.
Kwanza namba ya huyo mabibi yako iko wapi? Mpigie simu. Wacha kuleta mambo mengi.
Hapo pigia bibi yako.
Pigia bibi yako
Sina
Chap chap, changamuka
simu.
simu, sina simu.
wewe.
Pigia bibi.
Shika na hii yangu na mpigie ujue venye utamuongelesha.
Hapo pigia bibi yako na
Si unaona unajua venye unaongelesha nini?
Na usiongelee taka tatu, taka moja. Ambie bibi akuje hapa sasa hivi.
pigia bibi yako.
Aya, nyamaza tusikie, asije akaanza kusikia maneno akatae tena yeye kukuja.
DCI.
Yes sir.
Hii ni mkora. Afande, kazi yangu inafanyikanga, si umeelewa?
Yes sir.
DCI. Ni mkora.
Umemaliza?
Piga na line.
We leta tu nikuonyeshe line itapiga na pesa, lakini wewe
Sawa.
Na unakaa mkora, unakaa
kitu ya kwanza.
And
mkora.
Si ati anakaa, hii ni gaidi.
afisa,
Haya.
Sasa
afisa ni pesa ndo nilikuwa nimekosa.
Wewe sikiza.
terminated officer associating with a corrupt officer.
Hata singewafuata.
Ongea na hii simu.
Corrupt senior bana. Huyu jamaa
Ongea na hii simu.
Ongea ni simu haraka.
stupid.
Sema asante kupatiwa simu.
Asante, asante afisa.
Si afisa DCI.
DCI, asante. Hey.
For the first time unaongea na bibi yako kwa simu na wewe ni maabusu. Unaona sisi venye ni wazuri.
Yes.
Eh?
Nyinyi ni wazuri.
We nani? Wacha kuongea wewe.
Ningekuwa wengine ningekuwa nimechinjwa.
Wacha kuniongelesha. Usiongelee hapo, hakuna nini yako.
Hello.
Hello madam.
Yes, ni nani?
Ni Baba Sean, habari ya jioni.
Oh, niko poa Baba Sean.
Umeshinda poa leo?
Niko poa, unasemaje nimekumi?
Mimi niko poa bado nimeshikwa huku ndani. Umekula nini leo?
Mimi sijakula, umeshikwa aje?
Kata hiyo simu.
Eh?
Sio wewe.
Unasemaje sasa?
Niko poa. Unaweza niletea hiyo key kidogo? Kuna kiko hapo juu kwa meza, hapo hiyo meza ya TV hapo juu. Hebu niletee hapa post.
Sawa sawa, nakuja.
Sawa.
Wapi hapo?
Kuja tu nitakupatia ukifika nini, ukifika pale diaspora uni flash ni nini nikupigie tafadhali.
Diaspora Center. Okay, sawa.
Asante asante.
Nakuja.
Wewe story mingi unamwambia unashikwa, ajue umeshikwa eh.
Kwa hivyo unamwambia umeshikwa, ajue umeshikwa, si ndio?
We, DCI.
Eh?
Mm.
DCI.
Yes sir.
Hii mtu ni mkora. Umesikia simu amepiga bibi yake?
Mm.
Officer.
Yes sir.
Officer.
Yes sir.
Umesikia amesema?
Hmm?
Anapiga bibi yake ameshikwa. Nani amemshika? Ambie bibi yake akuja hapa saa hii. Tunataka alete kifungu ya pikipiki tujue pikipiki.
Si ndio analeta kifunguo ndo tuone kama hiyo pikipiki itafanya.
Wacha kuweka hivyo miguu.
We unataka kuniambia we, angalia hapa we.
Yes, yes.
Toe mguu hapa.
We ex officer, we unataka kuniambia hii pikipiki kutoka ufiche hapa kutoka to arrest we haijatoka hapa?
Yes, yes. Haijai toka hapo.
Imekaa hapa siku ngapi?
Are you sure?
Siku 3. I'm very sure.
Siku 3.
Yes.
Kifungu ndio mama ako nayo.
Yes.
Sawa. Mama anaitwa nani jina?
Ameitwa Joy.
Mama nani?
Mama nani?
Mama Sean.
Anaitwa Mama Sean.
Mama Sean. Yes.
Huyu ndio bibi yako really first wife.
Hata napenda yeye sana.
Unapenda yeye?
Yes.
Na mbona wewe unapenda yeye ile na ile vitu nafanya, mbona umwambie?
Sasa kama unapenda sasa ona. Hmm?
Mama anafikiria bwana ameenda kuniletea vitu mzee, kumbe unafanya vitu zingine halifu huko nje.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show